Jijini Dar es Salaam tunaelezwa ya kwamba waumini wa dini ya Kikristo nchini wameungana na waumini wenzao duniani katika siku ya Ijumaa Kuu ya kukumbuka mateso ya Mwokozi wao Yesu Kristo yapata miaka 2000 iliyopita. Mwandishi wetu Hamisi Suleiman ametuandalia habari ifuatayo.
Katika kanisa la KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani, askofu mkuu wa kanisa hilo Dr. Alex Malasusa aliongoza ibada ya Ijumaa Kuu, huku akiwataka waumini wa Kikristo kuishi katika mwenendo wa Yesu Kristo katika kusimamia haki, wajibu na ukweli.
Ulikuwa ni mpango wa Mungu wa ukombozi kwa mwanadamu. Mwanadamu ambaye alipoteza kabisa uhusiano na Mungu, na ilihitajika lazima ya kuweza kutoa ili kuleta uhusiano na Mungu. Mungu mwenyewe kwa njia ya Yesu Kristo anakufa kwa ajili ya dhambi zetu sisi ili kurudisha uhusiano kati yetu na Mungu.
Aidha, Dr. Malasusa pia akawakumbusha waumini pamoja na viongozi katika nyadhifa mbalimbali kuishi katika kusimamia haki na wajibu na kuwa na msimamo usioyumba.
Watu wenye nafasi mbalimbali maofisini wameshindwa kusimamia iliyo kweli kwa sababu wanapenda kupendwa. Sote hata katika kanisa tumeshindwa kusimamia kweli. Roho ile ya Pilato bado inakula ulimwengu. Kelele za watu zilimfanya Pilato atetereke katika uamuzi wake.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Ikiwezekana kikombe hiki cha mateso kiniepuke, walakini si kana kwamba nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Pamoja nami hata lisali moja. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Tazameni, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Mbona mmelala? Yaani mmeshindwa kukesha na mimi hata lisali moja? Tazameni, ile saa ya nuru kutiwa giza imekwisha kufika. Haya, na Yakobo, nyanyukeni muwaamshe na wenzenu.
Lazima tumkamate.
Tuonyeshe ni yupi? Yuda,
Usipoteze muda. Kamatwe.
umeshachukua hela zetu Yuda.
Fanya haraka.
Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu.
Bwana, tutumie panga zetu.
Petro, rudisha upanga wako. Wewe waweza kuzuia kikombe ambacho Baba ameniandalia nisikinywe? Zote nikifundisha na kuhubiri hekaluni, lakini hamkuweza kunikamata. Leo mmenijia na mapanga na marungu kana kwamba mwamtafuta mnyang'anyi. Niwaulize swali, mnamtaka nani?
Yesu Mnazareti.
Ni mimi, nikamateni. Nawauliza tena, mnamtafuta nani?
Yesu Mnazareti.
Ni mimi, nikamateni.
Mnamtafuta nani? Yesu Mnazareti. Basi kama ninyi mwanihitaji mimi, wacheni hawa waende zao.
Askari.
Waliomkamata Yesu usiku ule wakampeleka.
Shalom, shalom, shalom.
Shalom, shalom. Karibu, karibu sana. Unatokea wapi bwana wewe?
Wewe, si mimi.
Ndio, ni yeye.
Ataingiaje huko? Simjui mtu huyu.
Basi sawa. Chochea huko.
Asulubiwe! Asulubiwe! Asulubiwe!
Basi mtwaeni ninyi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni kosa lolote alilolitenda limpasalo kufa.
Mkuu wangu, sisi tunazo sheria, na kwa kufuata sheria zetu mtu huyu ilitakiwa auawe, maana amekuwa akipotosha watu wetu. Eti anajiita mfalme, lakini pia anasema yeye ndiye mwana wa Mungu. Hii ni kufuru, sijawahi kuona. Mkuu, muondoshe mtu huyu.
Kabisa. Mkuu wangu, ukimfungulia mtu huyu, wewe sio rafiki wa Kaisari. Kwa maana kila mtu ajiitaye mfalme umfitini Kaisari. Ndio. Muondoshe mtu huyu.
Kijakazi,
uishi milele.
Nitaishi, nitaishi. Niletee maji ya kunawa.
Na watoto wetu na vizazi vyetu.
Wameweza kufanyia mti namna hii.
Simama. Piga. Piga! Piga! Tosha!
Hawajui walitendalo. Mtazame mwanao na mwana, mtazame mama yako. Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Anamwita Eliya aje kumwokoa. Wewe si mwana wa Mungu? Ajishushe basi. Jishushe kutoka. Shuka tukuone.
Jiokoe.
Wewe si mwana wa Mungu, jiokoe nafsi yako na sisi.
Naiweka roho yangu imekwisha.
Tendo kubwa ambalo liliubadilisha ulimwengu ni tendo ambalo linadumu hata sasa katika maisha yetu. Na kwa ajili ya mahubiri haya tutatoa sadaka ya shukrani kwa Mungu kwa ajili ya Yesu kufa msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili ya yeye aliyesulubiwa kwa maisha yetu.
Leo ni siku ya huzuni, ni siku tunayokumbuka huzuni kubwa iliyokuwa imetawala kwa wanafunzi wa Yesu, kwa ndugu wa Yesu, na hata sasa katika kalenda ya kanisa ni siku inayoonyesha huzuni, na watu wamejaribu kutafuta tafsiri mbalimbali ya namna ya kuonyesha huzuni. Mojawapo ni kuvaa nguo nyeusi, kuvaa stola nyeusi, ya kwamba leo ni siku ya huzuni. Lakini niwakumbushe, katika igizo ambalo tumeliona kwa vijana, Tumeona hatua kwa hatua jinsi ambavyo kifo cha Yesu kiliandaliwa. Tena ni kifo cha kipekee sana. Ukisoma vitabu vya rejea utakuta kwamba katika utawala wa Kirumi ambao ulikuwa unatawala katika kipindi cha Yesu, inakadiriwa kwamba zaidi ya watu 30,000 walikufa kifo cha msalaba. Hakuwa Yesu peke yake aliyekufa kifo cha msalaba. Hata siku ambayo Yesu alisulubiwa hakuwa peke yake, walisulubiwa na watu wengine wawili. Lakini pamoja na vifo vyote hivyo zaidi ya 30,000 wakati ule wa utawala wa Kirumi, ni kifo kimoja tu ambacho kimeendelea kukumbukwa na si kingine bali ni cha Yesu Kristo. Kwa sababu kifo kile ulikuwa ni mpango wa Mungu wa ukombozi kwa mwanadamu. Mwanadamu ambaye alipoteza kabisa uhusiano na Mungu, na ilihitajika lazima kuwepo sadaka ya kuweza kutoa ili kuleta uhusiano na Mungu. Mungu mwenyewe kwa njia ya Yesu Kristo anakufa kwa ajili ya dhambi zetu sisi ili kurudisha uhusiano kati yetu na Mungu. Kwa hiyo kifo cha Yesu hakikuwa hivi hivi tu kama vifo vingine zaidi ya 30,000 vilivyokuwa vimetokea. Tena hata sasa nilipokuwa vijana wanaigiza, nikakumbuka kwamba katika nchi zingine na hasa za Asia, Wakristo wa huko wapo wanaojitolea kufa, kufa kabisa, wanakufa. Kila mwaka kunakuwa na watu ambao wamekufa katika misalaba, lakini ni katika kukumbuka tu kifo cha Yesu, na wala hakimkomboi mtu yoyote. Ni kifo kimoja tu ambacho mimi na wewe tunaweza kukombolewa, ni kifo cha Yesu. Kwani huo ulikuwa ni mpango kamili wa Mungu. Tunakumbuka na leo tumekumbushwa baada ya Yesu kusherehekea Pasaka, na kifo cha Yesu kilitokea sambamba na historia ya Waisraeli kutoka kule Misri, yaani kwenye Pasaka, Passover. Na Wayahudi wanasherehekea kipindi hiki hiki kutoka Misri, kutoka utumwani. Lakini sisi tunasherehekea kutoka katika minyororo ya shetani. Tunasherehekea kurejesha uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Ndio maana ya kifo.